Bernard Camillus Membe, kaka yangu, rafiki yangu, anajua taratibu za uendeshaji wa vyama. Bila shaka hatafanya kampeni yote.
Kiongozi kama mwandishi mbobezi lakini pia mwanasiasa pia mwenye uzoefu, hili jambo haliwezi likaleta mkanganyiko kwa sababu siku ni chache kuelekea kupiga kura.
Hakuna mkanganyiko wote utakaotokea kwa sababu sasa hivi Tanzania, dunia imekuwa kisiwa.
Sio jambo tunalifanya leo, tuna mambo ya.
Jambo linafanyika Mwanza nusu saa. Watanzania wote wameshajua bila shaka kutokana na statement ya jana ya Maalim pale Moshi na statement ya leo ya Maalim na wito uliotolewa na kiongozi mkuu wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe kwamba uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba wanachama, wafuasi, wapenzi na washabiki wote wa ACT na wale wanaoipenda Tanzania wamuunge mkono Lissu. Bila shaka hata sisi kwenye majimbo yetu wananchi watampigia kura Lissu za urais, lakini watatupigia sisi kura za ubunge. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kutakuwa tatizo lolote, kwa sababu nchi yetu imekuwa kama kisiwa, dunia imekuwa kama kisiwa, na kwa hiyo taarifa zimeshazagaa nchi nzima. Hata kama zitakuwepo kura ambazo atapigiwa Membe, bila shaka atapigiwa kura, lakini haziwezi, siamini kwamba zinaweza zikaathiri ushindi au kushindwa au kutokushindwa kwa ndugu mgombea mwingine.
Hauoni labda pengine labda kuna kitu anakitafuta Membe au hamkupangana vizuri kisaikolojia, maana anaonekana kama bado anang'ang'ania?
Mimi namheshimu sana Membe sana, na sise Membe atafute nini? Mimi siamini kama Membe kuna kitu anakitafuta. Anatafuta nini? Membe amekuwa mwakilishi namba moja wa mambo ya nchi za nje wa Tanzania kwa miaka takriban 8. Amebahatika taifa hili lilimtuma. Kwa hiyo Membe ana mtandao duniani, anafahamika, amekuwa mtu wa usalama wa taifa aliyebobea kabisa, amekuwa mwanadiplomasia. Anatafuta nini? Mimi siamini kwamba Membe amenunuliwa au nini, hapana. Ni taratibu tu za kawaida. Pengine baada ya statement ya viongozi wake atakaa chini, atajitafakari, ataona acha maisha yaendelee. 2025 ni kesho kutwa.
Shukrani.
Na Membe bado kijana mdogo sana.